Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mheshimiwa Baba Pastor, Pastor mwenyeji,
His Excellency Pastor, District Pastor,
Mheshimiwa mgeni rasmi Pastor John,
Honorable Pastor John,
Mheshimiwa diwani,
District Leader,
waheshimiwa mabibi na mabwana,
ladies and gentlemen,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu ya muda mimi nitaongea kwa kifupi tu.
Because of time, I'll speak shortly.
Kwanza kabisa namkaribisha Pastor John katika jimbo la Muhambwe.
I really welcome Pastor John on this Kibondo district.
Pastor John, hili ni jimbo la Muhambwe, ni kati ya majimbo ya nchi hii ya Tanzania.
Pastor John, this is Muhambwe district and one of the MP's resident.
Ni jimbo lenye ukubwa wa kilomita za square ya kilomita 13,000.
The area have a square meter of 13,000.
Lakini lina watu 362,000.
It has a population of 362 people.
Hii ni kwa mujibu wa sensa wa mwaka 2022.
This is according to National Census, the whole resident counting of 2022.
Lakini katika hiyo idadi ya watu 70% ni vijana.
Among the population, 70% of people are youth.
Kwa hiyo nchi hii ina wananchi vijana zaidi.
This country is full of youth people.
Na wananchi wa jimbo hili la Muhambwe 80% wanajishughulisha na kilimo.
The people of Muhambwe, 80% of them are working or are engaged in farming.
Wanalima mazao mbalimbali ya chakula lakini na ya biashara.
They do a lot of farming work, food and cash crops.
Lakini ni watendaji kazi sana, wanabidii sana katika kufanya kazi.
They are really hard-working people.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwa ajili ya neno hili la Mungu.
We invite you, Pastor, for the Word of God.
Kwa sababu neno la Mungu ndo ambalo litafanya jamii hii iweze kuishi kwa kufuata misingi ya Mungu.
The Word of God is the one that will make the people live in God's plan.
Na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan
And our President, Samia Suluhu Hassan,
ameendelea kushirikiana kwa karibu sana na dini zote katika nchi hii
has been working close with all religious institutions
kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili tuliokuwa nao katika hii nchi.
because of deterioration of morals.
Kwa hiyo kutumia mkutano huu na kutumia viongozi nyie wa dini ambao Mungu amewateua,
With the use of this podium and the gathering like this,
tunaamini kabisa mtatusaidia kurekebisha tabia za vijana wetu, lakini na mmomonyoko wa maadili katika jamii.
We believe that you will help to our youth to be moral right and reduce moral erosion in our societies.
Kwa niaba ya wananchi wa Muhambwe wote,
On behalf of all Muhambwe people,
tunakukaribisha sana kwa mikono miwili.
We warmly welcome.
Ujisikie nyumbani.
Feel at home.
Tuna vyakula vizuri sana.
We have good food around here.
Na tunakutakia utumishi mema katika siku zote utakazokaa katika hili jimbo.
We wish you all the best on the work around here.
Karibu sana.
You are warmly welcome.
Nawapenda sana ndugu zangu.
I love you so much.
Nimetoka mbali kabisa Nyarioba ili niwahi huu mkutano.
I come from Nyarioba just to meet you because I love you.
Kwa sababu nawapenda sana. Tutumie mkutano huu kwa ajili ya kujifunza, lakini kwa ajili ya kuboresha familia zetu.
Let's use this gathering to make our families better and our well-being better.
Kwa sababu wote tunafahamu kwamba tuna maisha ya kimwili lakini tuna maisha ya kiroho pia.
Because we both know that we have a normal life and a spiritual life.
Kwa hiyo kutumia mkutano huu tuweze kukua na kuongezeka kiroho.
I believe after this meeting we'll grow spiritually.
Na mimi muda nitakao kuwa hapa jimboni nikipata nafasi nitakuwa pia ninahudhuria.
All the time that I'll be around here, I'll try my best to be here.
Asante sana, nawapenda sana. Kwa sababu ya muda tusimnyime mgeni wetu rasmi, tuna hamu ya kumsikiliza.
Because of time, I'll have to go, and I thank you very much for listening.
Asante sana.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mheshimiwa Baba Pastor, Pastor mwenyeji,
His Excellency Pastor, District Pastor,
Mheshimiwa mgeni rasmi Pastor John,
Honorable Pastor John,
Mheshimiwa diwani,
District leader,
Waheshimiwa mabibi na mabwana,
ladies and gentlemen,
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the Lord.
Kwa sababu ya muda mimi nitaongea kwa kifupi tu.
Because of time, I'll speak shortly.
Kwanza kabisa namkaribisha Pastor John katika jimbo la Muhambwe.
I really welcome Pastor John on this Kibondo district.
Pastor John, hili ni jimbo la Muhambwe, ni kati ya majimbo ya nchi hii ya Tanzania.
Pastor John, this is Muhambwe district and one of the MP's resident.
Ni jimbo lenye ukubwa wa kilomita za square ya kilomita 13,000,
The area have a square meter of 13,000.
lakini lina watu 362,000.
It has a population of 362 people.
Hii ni kwa mujibu wa sensa wa mwaka 2022.
This is according to National Census, the whole resident counting of 2022.
Lakini katika hiyo idadi ya watu 70% ni vijana.
Among the population, 70% of people are youth.
Kwa hiyo nchi hii ina wananchi vijana zaidi.
This country is full of youth people.
Na wananchi wa jimbo hili la Muhambwe 80% wanajishughulisha na kilimo.
The people of Muhambwe, 80% of them are working or are engaged in farming.
Wanalima mazao mbalimbali ya chakula lakini na ya biashara.
They do a lot of farming work, food and cash crops.
Lakini ni watendaji kazi sana, wanabidii sana katika kufanya kazi.
They are really hardworking people.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwa ajili ya neno hili la Mungu,
We invite you, Pastor, for the Word of God.
kwa sababu neno la Mungu ndo ambalo litafanya jamii hii iweze kuishi kwa kufuata misingi ya Mungu.
The Word of God is the one that will make the people live in God's plan.
Na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan
And our President, Samia Suluhu Hassan,
ameendelea kushirikiana kwa karibu sana na dini zote katika nchi hii
has been working close with all religious institutions.
kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili tuliokuwa nao katika hii nchi.
Because of deterioration of morals,
Kwa hiyo kutumia mkutano huu na kutumia viongozi nyie wa dini ambao Mungu amewateua,
with the use of this podium and the gathering like this,
tunaamini kabisa mtatusaidia kurekebisha tabia za vijana wetu, lakini na mmomonyoko wa maadili katika jamii.
we believe that you will help to our youth to be moral right and reduce moral erosion in our societies.
Kwa niaba ya wananchi wa Muhambwe wote,
On behalf of all Muhambwe people,
tunakukaribisha sana kwa mikono miwili.
we warmly welcome,
Ujisikie nyumbani.
feel at home.
Tuna vyakula vizuri sana
We have good food around here.
na tunakutakia utumishi mema katika siku zote utakazokaa katika hili jimbo.
We wish you all the best on the work around here.
Karibu sana.
You are warmly welcome.
Nawapenda sana ndugu zangu.
I love you so much.
Nimetoka mbali kabisa Nyarioba ili niwahi huu mkutano kwa sababu ninawapenda sana.
I come from Nyarioba just to meet you because I love you.
Tutumie mkutano huu kwa ajili ya kujifunza, lakini kwa ajili ya kuboresha familia zetu,
Let's use this gathering to make our families better and our well-being better.
kwa sababu wote tunafahamu kwamba tuna maisha ya kimwili, lakini tuna maisha ya kiroho pia.
Because we both know that we have a normal life and a spiritual life.
Kwa hiyo kutumia mkutano huu tuweze kukua na kuongezeka kiroho.
I believe after this meeting, we'll grow spiritually.
Na mimi muda nitakao kuwa hapa jimboni, nikipata nafasi nitakuwa pia ninahudhuria.
All the time that I'll be around here, I'll try my best to be here.
Asante sana, nawapenda sana. Kwa sababu ya muda tusimnyime mgeni wetu rasmi, tuna hamu ya kumsikiliza.
Because of time, I'll have to go, and I thank you very much for listening.
Asante sana.
Welcome.